Mabraza ambao tunaona kabisa wanasapoti sana wasanii wakiwa na majambo yao bila kujali kwamba ni wakati gani na muda gani.
Kabisa. Yeah, mimi kwa sababu wale wadogo zangu naona kabisa wanaopambania huu muziki. Kwa hiyo nimeona kabisa niache kila kitu nije kushuhudia kitu ambacho yeye amekiandaa, kwa sababu yeye pia mimi nikifanya mambo yangu huwa anajitokeza.
Nini unakitegemea leo katika usiku huu, kwa sababu naona list ya ngoma ambazo Harmonize ataenda kuziperform ni nyingi sana, na kama unavyojua balaa la Harmonize akiwa stejini. Kitu gani ambacho kinakujia kichwani ukiwa kama unaenda kuangalia show ya mdogo wako leo?
Yeah, mimi nikimuona Harmonize kwenye stage naona kama namuona Michael Jackson hivi. Kwa sababu ana vocalist nzuri, anakufanya una enjoy muziki. Ana style yake moja hivi, anafanya fanya mguu, sijui anafanya fanyaje hivi, afu anaenda down. Huwa na enjoy sana kumwangalia muda wote. Kwa hiyo leo ni siku yake. Nafikiri ile list ya magoma ambayo ameyaweka hapa ni magoma mengi ambayo kiukweli kabisa mimi naisikia mnanichelewesha. Na nikaenjoy hayo magoma kwa sababu najua napata muziki ambao kuna kitu najifunza mimi mkubwa, lakini kuna kitu najifunza kupitia muziki wa sasa hivi, kwa sababu muziki wa sasa hivi kuna generation ya sasa hivi ambao watu wanataka kuenjoy. Kwa hiyo muda mwingine anakaa naye sana, anakuwa na magoma yake mengi, na ndio maana leo niko hapa na ngoma yangu ambayo nafuata ambayo natoa February, kaitunga yeye yote. Kwa hiyo mimi nimeimba tu, imba hivi brother, mimi nimeimba basi sawa. Kwa hiyo nakuja hapo kushuhudia kitu ambacho najua kabisa anakuja kuenjoy. Yaani siji kuboreka.
Na umesema kwamba kuna ngoma ambayo Harmonize ameshiriki kwenye uandishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wewe umeimba tu.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikusukuma na kumwamini kwamba Harmonize anaweza akafanya kitu pia kwenye mziki wako?
Harmonize kuna story ilinipa kwamba alishawahi kusikiza muziki ngoma ya Pesa kipindi ambacho yeye yuko migodini yuko anatafuta madini. Alikuwa anasikiza Pesa na wewe. Kwa hiyo anaamini sana kwenye mimi kutunga. Yaani sana. Lakini this time naona kabisa tu na mambo mengi ambayo naweza yaani nayafanya. Familia Amerika ya tight, yule Harmonize atakuwa hajaoa na Konta atakuwa hajaoa. Kwa hata uchungu wa familia haujui. Kwa hiyo wao muda wote wanawaza muziki. Wao wapo, ndio maana hata ile Badman aliniandikia verse yangu mimi aliniandikia Kontawa. This time Harmonize nimefanya naye ngoma 4 ambazo ziko ndani, lakini kuna ngoma sasa hizo zote zilizoachana nazo tufanye hii. Kwa hiyo nimekiamini amechokiandika na ni kazi bora, ni kazi ambayo mimi kwa uelewa wangu itakuja kwa kazi kubwa sana katika muziki wa maisha yangu.
Okay. Miongoni mwa ngoma za Harmonize zimefanikiwa kupenya kwenye Grammy, zimewekwa pale na ni kitu kizuri sana. Ukiwa kama blaza unaipokeaje hii?
Yeah, hiyo ndio ndoto zake ambazo muda mrefu anapambana ili mradi siku moja awe tena nominees katika Grammy, na amekuwa. Na mimi namwombea Mungu one day kama hata isipokuwa hii leo, lakini atakuja kubeba Grammy kwa yule, kwa sababu uwezo wa kuimba nao, ni mbunifu, anajua nini cha kuimba. Kwa hiyo sina mashaka naye kwenye masuala ya Grammy, najua anytime ataleta tuzo hapa nyumbani.
Uko na bendi sasa hivi na Captain, Voice of Captain inafanya vizuri, si ndio? Tulikuwa tunategemea labda kuiona leo.
Yeah, huwa anapiga na bendi hapa. Kwa hiyo nikisikia goma ambayo kwa sababu ana matunda kwa muda wote kwa mkawa kula. Nikisikia tu Badman linaanza, ujue mimi sikwambii uje. Kwa hiyo anaimbia vyombo na mimi najua kwenye vyombo mimi ni mtu mbaya. Kwa hiyo twenda sawa tu. Kwa hiyo point kubwa ananiambia njoo mazoezi, niambia mimi sifanyi mazoezi. Mimi mazoezi kila siku nayafanya. Kwa hiyo najua nini ninachokifanya. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kwa sababu sasa hivi naimba muziki yote. Naimba kwenye playback na naimba pia kwenye vyombo. Kwa hiyo najua kabisa na chochote kinachotokea huko nakabiliana nacho vizuri.
Kuna mwandishi amenipenyezea akasema kwamba mbona tujamuona Tunda na shemeji yetu Chanuo?
Chanuo ana shoot movie yao sijui ni taje, sijui mambo yao wanajua. Sijui Kombolela, sijui kombo nini sijui. Kwa hiyo muda mwingi ni mwajiliwa kuliko nyumbani. Kwa hiyo majukumu ambayo anafanya nyumbani ni machache kuliko kwenye kazi yake. Kwa hiyo nimemwacha afanye kazi yake na nafikiri siku nyingine tutakutana naye.
Kuna watu wanajiuliza ile ilikuwa ni harusi kweli kati yako na Chanuo ama ilikuwa ni kiki ile za kazi au kazi zingine?
Na
Wewe unaonaje? Sio wakati mwingine moja
Kuna watu ambao kama bado wana mashaka kwamba ile ilikuwa ni harusi kweli.
basi tuipe hii story muda. Kwa sababu tukipa muda tutajua kama ni video, kama ni movie au kama tangazo au kama ni ndoa.
Kwa sababu watu waliona Chanuo aliposti mara kadhaa, lakini watu hawakuona attention yoyote kwa upande wako wewe mwanaume, yani kui sana.
Kwa hiyo nataka nifanyaje?
Kama kaposti beki malavu mako mako.
Waone
Acha mambo yako bwana.
vurugu kwa sababu Tunda ni msanii ambaye amefanya makubwa, lakini
Mimi sina mbwembwe mimi. Kwanza mimi sina mbwembwe. Ndio nimekuja hapa, nimekuja mwenyewe tu. Na masista wangu. Kwa hiyo mimi ni mwenyewe. Kwa hiyo yani mimi sina mbwembwe kabisa.
Kwa hiyo ni shemeji
Shemeji yako au nasa nauliza sasa.
wa ndoa kabisa.
Kuna video clip moja ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha shemeji yetu Chanuo akiwa anazungumza, anasema kwamba kwenye ndoa ambayo ameingia hususan na wewe ni mke wa pili. Sasa kuna zile watu wanaangalia sasa, mke je wa Tunda Man ni mke mkubwa na Chanuo, Tunda anawezaje kuwa control hawa wawili na nini?
Ah, vizuri tu, nguvu ninazo, afya ninayo vizuri kabisa. Na nimesema dini, kwa hiyo kinachoenda huku na kinachoenda huku. Huku zikienda tatu na huku zinaenda tatu. Vizuri kabisa.
Na unawezaje kubalance kuhakikisha kwamba mke mkubwa anafurahi na mke mdogo pia naye anapata haki zake zote muhimu?
Ukijua ukikua utakana kuwa kama mimi. Kwa hiyo njoo nikuibie siri kinyemela hapa kwenye kamera sio kitu kizuri. Kuna wengine jamani?
Bwana, watu wanazungumza kwamba kwenye matukio ambayo yanamhusu Harmonize, Tunda huwa ni mwepesi mno kuonekana, lakini tofauti na wasanii wengine. Kuna matukio mengi watu wanaona wasanii wengine wanayafanya, lakini Tunda imekuwa sio, hayuko mwepesi kama yale ambayo anaandaa Harmonize. Hii vipi?
Yes, kwa Hamo ni kweli, kwa sababu hata mimi mambo yangu nikiyapeleka kwa Hamo tofauti na mziki yanakuwa yanapokelewa kwa haraka na kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ukaribu huo na mimi pia ibidi ni ukaribu pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikifikaga swala langu linaisha, kwamba tufanye nyimbo, unajua jiulize mara mbili. Mpigie simu Mafia, mpigie simu si nani nani, anakuja tunagonga ngoma hivyo. Kwa hiyo hata kwenye swala langu nitafanya jambo mimi na yeye hawi mzito. Kwa hiyo na mimi kwenye jambo lake siwezi kuwa mzito.
Unadhani tofauti ya Harmonize na wasanii wengine ni
Harmonize bwana ni mtu fulani hivi, sio mwongeaji sana, lakini ni mtu fulani yuko real sana. Yaani yuko real sana, ndio maana unakuta mtu wenye matundu anapigwa sana mawe. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize anajua anachokifanya, muziki anaujua, talented. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia. Iko tofauti sana na wasanii wengi. Kuna wasanii ambao wana push ngoma zao kwa nguvu kubwa, lakini huyu kwa sababu talent anayo, yani anaweza kufanya ngoma ambayo kubwa na akapush kidogo na ngoma ikaenda sana.
ukizungumzia kwa wasanii ambao wametoa nyimbo kubwa, tumesikia vionjo hapa juzi kati hapa. Kuna kionjo cha Harmonize ambacho kimetoka, la kionjo cha Diamond Platnumz ambacho watu wengi pia wanakizungumzia sana.
Kitu cha Hamo kiboko. Cha Hamo kiboko.
Sasa kuna watu wanavifananisha vionjo viwili kuliko cha Diamond Platnumz.
Cha Hamo kiboko kwangu mimi. Cha Hamo kwangu mimi ni kiboko kushinda vyote. Kwa sababu mimi wewe utamweka mwenyewe si nani. Cha Harmonize ni kiboko.
Kwa nini kiboko cha?
Kizuri, yani kapita melody kali, message nzuri, feeling, mtu akiimba kuna feeling fulani unaisikia, unasikia sauti ya original ya Harmonize, there is no artificial. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
Kwani kuna sauti ambazo watu wanaimba sio
Kuna vitu mtu sasa hivi sauti
Kwa tumzungumzie kidogo mdogo wako Ibra. Ibra alikuwa ndani ya Konde Gang.
Ibra.
Sasa hivi Ibra hayupo ndani ya Konde Gang. Na tumeona ameachia kazi zake na interview ambazo anazifanya kwenye media mbalimbali. Kuna namna kama kuna watu kama wanajaribu kumkosoa kama Ibra sasa anapoenda kama anaenda kumchokoza tena ndugu yake au kaka yake ambaye amemleta kwenye, amemtambulisha kwenye.
Mimi ninachotaka kumwambia Ibra, ni Ibra zake mkubwa sana. Yaani inaweza kuwa kama baba yake au sio? Lakini kitu kikubwa nataka kumwambia, maisha yanapenda kukupeleka karibu na watu uliogombana nao. Kwa hiyo usipende kugombana na watu. Yaani maisha yana mtindo ya kukupeleka karibu na watu uliogombana nao. Kwa hiyo kushangaa umeenda wewe, unaambia solution yule pale, alafu ushagombana naye au ushamzungumzia vibaya. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Alafu pia ana safari kubwa sana ya muziki. Kwa hiyo hata bosi mwingine ataogopa kumsaidia kwa sababu anajua kumsaidia kwa sababu.